Na Waswahili wanasema,
And the wise men say,
ukiona fisi amekula yule mgonjwa, wewe mzima ziba mlango na magogo.
when you see the hare have been eaten the visitor, you who is well, close down your door with the wood.
Fisi kama amekula yule mgonjwa, wewe mzima funga mlango na magogo.
When the hare has eaten up the sick, you who is good, close your door.
Usidharau mtu maana ana unyonge.
Don't despise anybody who is weak.
Dharau Mungu maana mtu maana ametatizika katika dhambi.
Don't despise anybody who has fallen in sin.
Usidharau.
Don't despise.
Aliyekuwezesha wewe ni Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe sisi.
What the one who enabled us is the Lord Jesus. We can't do it.
Yesu alisema ninyi bila mimi hamwezi kufanya kitu, bila mimi hamwezi chochote.
Jesus said, without me, you can't do anything. Without me, you can't do anything.
Ukiona wewe umewezeshwa kushinda dhambi, uwezo huo aliokupa ni Bwana Yesu.
When you have been enabled to overcome sin, that ability, it's the Lord Jesus who gave him.
Muombe yule ambaye hajaweza, usimdharau.
Pray for the one who is unable. Don't despise them.
Naweza kuona leo una manyonge mengi na kulalamika kwa mengi, maana uliishi mtu usiyehurumia wanyonge.
You can see today, you have so many things and being blamed from so many things because you don't have mercy.
Kwa nini? Why? Kwa nini?
Why? Why?
Wewe nawe ni mwanadamu.
You are still a human being.
Fisi amekula mnyonge,
When the hare has taken the weak one, then close your door with the logs.
ziba mlango na magogo. Usiseme wacha mimi nilale mlango wazi
Don't say you want to sleep with the door open and let it come.
na lije, nimeweka panga langu pale.
I have put my sword.
Wataamka asubuhi mguu uko huku tamburu.
They'll wake up in the morning and the leg is on the other side.
Maana yake usidharau mnyonge, usidharau mnyonge, dharau mwe watu wa kupendana, kupendana na kuhurumiana na kuombeana.
Meaning, don't despise the weak. Love each other and pray for each other.
Haleluya!
Hallelujah.
Hataweza kuwa humu una manyonge mengi, uliungama laana nyingi, kumbe dhambi yako ni dharau.
You can be here. You have so many weaknesses. You confessed a lot of curses, but your sin is despised.
Dharau, dharau, dharau.
Despising, despising, despising.
Mimi dhambi hiyo nilikuwa nayo, kuchukia mtu maana ametenda maovu,
I had that sin a lot. Hating someone who has done evil.
nikajikuta na manyonge mengi hapa.
And I had so many weaknesses with me.
Sikuwa na tunda la kuhurumia mwingine,
I didn't have the fruit of feeling mercy.
sikuwa na tunda la kuhurumia wanyonge.
I didn't have the fruit of mercy with the weak.
Tunda hilo sikuwa nalo mimi, tunda hilo la kuhurumia wanyonge sikuwa nalo,
I didn't have that fruit with me. The fruit of being merciful with other people, I didn't have it.
sikuwa nalo tunda hilo.
I didn't have that fruit.
Nilikuwa na tunda la kudharau watu, na tunda la dharau la shetani.
I was always despising. And the fruit of despise is of the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe una matunda ya Bwana Yesu?
Do you have the fruits of the Lord Jesus?
Amen.
Amen.
Na yamekaa.
And they have remained, the word remaining, tarrying.
Neno kukaa, kukaa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu.
When you abide in me and my words abide in you,
Anasema hivyo tena katika hapo hapo tu 7.
it says in the same verse, if you abide in the word abiding.
Ninyi mkikaa ndani yangu, neno kukaa. Ndio maana waomba mengi hayaji.
That's why you're praying for so much and it doesn't come.
Maana nyumbani mwako mara amani, mara mke ni vita.
Sometimes peace in your home. Sometimes you fight with your wife.
Ndio una haja nyingi haziji.
That's why so many needs don't come.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, kweli ninazaa matunda lakini si ya kukaa.
Tell the Lord Jesus this afternoon, I truly have the fruits, but they don't remain.
Uniumbie moyo mchana wa leo.
Create in me this afternoon a heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona matunda yakaayo.
That fruits that remain.